This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, tamasha la Furaha City nchini Kenya limeingia doa bwana, au sio? Nadhani wengi mnaona namna kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Anaonekana mwanamuziki Willy Paul Msafi kutoka nchini Kenya akitoa malalamiko yake kwamba alichofanyiwa sio fair, kwa sababu aliyepangwa kuperform kabla ya Diamond Platnumz alikuwa ni Willy Paul, lakini ratiba ikawa imebadilishwa kwamba atapanda jukwani mwanamuziki Diamond Platnumz halafu atafata Willy Paul. Sasa mwamba kaona hii ni dharau. Kwa nini mwanamuziki kutoka nje ya Kenya awe wa kwanza kuperform jukwani halafu wenyeji wafate? Hii ni dharau. Inakuwaje hii? Kwa hiyo Willy Paul akaanza kuleta malalamiko ya hapa na pale, ikawa vuta ni kuvute Willy Paul na walinzi wa pale kwenye tamasha. Mambo yakawa ni mazito kweli kweli. Sasa kuna ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Willy Paul, anasema kwamba wasanii wa Tanzania wanapewa kipaumbele kwenye matukio pale wanapokuja nchini kwetu. Hii imekaaje? Akasema kwamba this is sad, kwamba huu ni huzuni mkubwa kweli kweli na hii sio fair kabisa, kwa sababu kwa nini mwanamuziki wa kigeni anapewa kipaumbele, yani priority, kuliko msanii mwenyeji? Hii sio poa, yani hii sio poa kabisa, na ndio maana Willy Paul ameamua kulalamika kweli kweli. Lakini pia Willy Paul ameendelea kuandika, anasema kwamba mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Umeelewa hapo? Anasema kwamba mbona Wakenya wanadharaulika mbele ya Wabongo? Yaani kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kutakiwa kuperform, yani awe wa kwanza kwenye tamasha hilo la Furaha City, Willy Paul hajapenda kabisa kitu hicho. Ilitakiwa wasanii wa Kenya wawe wa kwanza kuperform, kisha wasanii wa Tanzania wapande jukwani, kwa sababu alienda Diamond Platnumz kwenye tamasha la Furaha City, Rayvanny pia Chui yupo pale, anakuja Zuchu naye yuko pale, na baadhi ya maniga wengine ambao nao walitakiwa kupanda kwenye tamasha hilo ama kwenye jukwaa hilo la Furaha City. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kuondoka bila kupiga show nchini Kenya baada ya msanii wa Kenya Willy Paul kusababisha vurugu kubwa, aking'ang'ania kupanda kwenye stage kabla ya Diamond Platnumz. Umeelewa hapa? Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona vuta ni kuvuta imezidi, Willy Paul anataka aperform yeye kwanza halafu afate Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz akaona bwana, mbona mzozo umezidi sana? Sasa kwa hekima ambayo ameifanya ama ameitumia mwanamuziki Diamond Platnumz, akaona mambo yasiwe mengi, mwamba akaingia kwenye ndinga akasepa, akawaacha wakiendelea na vurugu hilo ambalo lilikuwa likiendelea kwenye tamasha hilo. Lakini pia wakati sekeseke hilo likiendelea, msanii Willy Paul aliposti ujumbe mtandaoni akiwalilia Wakenya kwamba wasanii wa Bongo wanapendelewa sana wakija Kenya, ila wasanii wa Kenya hawathaminiwi nchini kwao. Yaani kwamba wasanii wa Kenya hawathaminiwi nchini kwao, lakini wabongo wakienda Kenya wanapewa kipaumbele sana. Umeelewa hapo? Mambo ni mazito kweli kweli. Akimaanisha kwamba Diamond Platnumz anapewa kipaumbele kuliko yeye mzawa. Umeelewa hapo? Alichokuwa anamaanisha Willy Paul ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz anapewa kipaumbele sana kuliko yeye mzawa. Kitendo hicho kiliibua hisia tofauti kwa Wakenya, hususan mashabiki waliofurika kwenye show hiyo, na wakaanza kupiga kelele wakiwalazimisha waandaaji wa show hiyo ama tamasha wampandishe Willy Paul kwanza, halafu umeelewa hapo, yani wampandishe Willy Paul kwanza kwa sababu mzozo ulizidi. Sasa Diamond Platnumz alivyoona hivyo, akaona isiwe shida, akapanda ndinga lake mwamba akatimua. Mambo hivyo hivyo, mambo ndio hivyo yalivyokwenda huko nchini Kenya. Diamond Platnumz mwamba kaamua atimue mbio kwa sababu tayari tamasha limeingia mdudu, wanasema kwamba kitumbua kimeingia mchanga, mambo yakawa sio mazuri. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye huwa hapendi mambo mengi. Diamond Platnumz ameona mambo yasiwe mengi, kwa nini niendelee kuleta vurugu hapa kwenye tamasha? Mwamba kaamua atimue mbio, akaondoka, akapanda ndinga yake, akafunga safari kwenda hotelini kwa sababu Willy Paul ameona dharau. Yaani leo hii mwanamuziki Diamond Platnumz apande jukwani, halafu mwanamuziki mzawa ndiye afate, sio poa. Kwa hiyo Willy Paul ameona ni dharau kubwa sana, lakini pia Willy Paul amelalamika kwamba ameshambuliwa na Wakenya si na nini, na baadhi ya mashabiki wamempiga piga, walinzi wamempalasa palasa mwanamuziki Willy Paul, wakidhania kwamba mwamba analeta vurugu, kumbe Willy Paul alikuwa anataka haki itendeke kwa sababu haiwezekani Diamond Platnumz aperform halafu Willy Paul afate. Kwa hiyo wengi wameona kama ni dharau hivi bwana, au sio? Unafahamu kabisa kwamba ukienda ugenini ni lazima wenyeji wasafishe jukwaa, halafu mgeni anafata, yani mgeni anakuwa ni funga kazi. Kwa hiyo Diamond Platnumz mpaka sasa tunapozungumza, Diamond Platnumz hajazungumza chochote baada ya hayo mambo yaliyotokea huko Kenya. Tunamsubiri Diamond Platnumz aseme chochote. Kama endapo atajisikia kuzungumza basi itapendeza, kwa sababu hawezi kunyamaza hivyo hivyo kuhusu kitu ambacho kimehappen pale Nairobi nchini Kenya, au sio? Kwa hiyo tamasha la Furaha City likawa limeingia mdudu kama hivyo, mambo yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu Willy Paul mwenyewe kama hivyo amezungumza kwamba kwa nini wasanii wa Kenya hawapewi priority, lakini priority wanapewa wasanii wageni, kitu ambacho sio poa. Ilitakiwa Willy Paul aperform, halafu Diamond Platnumz akiwa backstage anasubiri Willy Paul perform, after that Diamond Platnumz mzee wa Komasava ndo apande jukwani aendelee kukiwasha na Komasava yake na mambo mengine yaweze kuhappen pale, ampandishe Zuchu, baada ya hapo Rayvanny na wasanii wengine wa perform na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Lakini Rayvanny mpaka sasa hajazungumza chochote. Bado tunaendelea kusubiri tuone namna gani labda Simba la Masimba ataweza kuzungumza chochote kuhusu kitu ambacho kimehappen pale nchini Kenya kuhusu tamasha hilo la Furaha City, au sio? Willy Paul yuko sawa kutaka kupanda yeye kisha Diamond Platnumz afate, ama Willy Paul amefanya makosa? Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji unaweza kudondosha. Lakini nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa John anasema kwamba kiukweli Willy Paul ulipaswa tulie, umwache Diamond Platnumz perform kwa sababu labda alikuwa na shughuli zake na ndio maana ratiba labda zilibadilishwa kwa sababu mambo ya hapa na pale, kwa sababu kila mwanamuziki anakuaga na dharura. Kwa hiyo Willy Paul anaweza kawa yuko sawa, kwa upande mwingine Willy Paul anaweza kawa hayuko sawa. Mtu ambaye yuko sawa labda ni yule ambaye alichange timetable kwamba Diamond Platnumz apande kisha Willy Paul apande, au sio? Kwa hiyo mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.